Naam, mwanamke asiyekuwa na hisia, fanya mambo haya matano mara kwa mara yatakusaidia kupata hisia. Ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo kama unajitambua mwanamke hauna hisia, kama utakuwa unayafanya haya mambo yatakusaidia kuweza kupata hisia. Jambo la kwanza, jitahidi kila unapokuwa unafanya mapenzi, hakikisha unakojoa, yaani unafikishwa kileleni. Mwingine anaweza kuniuliza, je, nikiwa sifikishwi na mume wangu nifanyeje? Jibu ni kwamba hakikisha mwanaume anapokuwa anapampu unajichezea kisimi, na jitahidi dudu ya mume iguse A-spot, bila kusahau jiweke staili ambazo lazima A-spot iguswe kwa utamu, utakojoa haraka. Kama mume wako hajui kufanya mapenzi, basi wakati anapokuwa na pampu fanya haya mambo ambayo nimeweza kukujibu ili uweze kukojozwa. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unakojozwa, ni jambo ambalo litakusaidia kuweza kupata hisia mara kwa mara. Na pia jambo la pili, jitahidi kila utakapokuwa unapata hisia hata ya kuanza kufanya mapenzi, hakikisha unafanya mapenzi, itasaidia mwili wako kuweza kupata hisia za kutaka kufanya mapenzi mara kwa mara. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unajitahidi, yani ujitahidi kila unapokuwa unapata hisia, unakuwa unafanya mapenzi pale unapokuwa unapata hisia, hata kama ni kidogo, unamlazimisha mwenza wako ili uweze kufanya mapenzi. Na pia namba tatu, jilazimisha kufanya mapenzi mara kwa mara, hususan usiku na alfajiri. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo au ni mojawapo ya jambo ambalo kama utalifanya mara kwa mara itasaidia kuweza kuipata hisia za kutaka kufanya mapenzi mara kwa mara. Na pia jambo lingine, jitahidi kufanya sex phone na mwenza wako, itakusaidia kuanza kuleta hisia kwenye mwili wako. Unajua sex phone ni kwamba mwanaume anaweza kuwa yuko mbali, mkao mnawasiliana, mnachati au mnapigiana simu, mnafanya mapenzi kwenye simu. Hii pia huwa inamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia ili iweze kusaidia. Na pia jitahidi kila unapokuwa unakutana mwenza wako akupapase mpaka unyegeke. Yani hata kama mtu fanya mapenzi, lakini hakikisha mpenzi wako anakupapasa kweli mpaka unakuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Hii pia ni mbinu mojawapo ambayo kama utakuwa unaifanya mara kwa mara itakusaidia kuweza kupata hisia. Najua dawa zipo za kuleta hisia, ila si shauri kabisa kutumia dawa za, kwa maana dawa ni kama kilevi. Dawa zikiisha katika mwili unabaki kawaida, lakini kama utakuwa unafanya haya mambo mara kwa mara itakusaidia kuweza kupata hisia. Pata chombeza mwanachuo kwa shilingi 2500. Ni cheki WhatsApp kuna namba 0713728736, na pia nauza kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa na ushauri, na pia kuna video za kufanya mapenzi au za kutombana. Kwa hiyo unaweza kunicheki WhatsApp kuna namba 0713728736 hizo kupata hizi video za kutombana ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi.